Taasisi ya Mkapa Foundation chini ya ufadhili wa Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi imekabidhi nyumba 60 zilizojengwa katika wilaya ya mkoa wa Lindi ili kupunguza uhaba wa nyumba za watumishi wa afya mkoani humo. Nyumba hizo zilizokabidhiwa ni miongoni mwa nyumba 480 zinazojengwa katika halmashauri 51 hapa nchini, ambapo jumla ya shilingi bilioni 3.27 ikiwa ni wastani wa shilingi milioni 54.5 kwa kila nyumba zimetumika. Akihutubia wakazi wa mtaa wa Simana katika halmashauri ya manispaa ya Lindi katika hafla ya makabidhiano ya nyumba hizo, mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana alieleza kutoridhishwa kwake na hali ya zahanati ya mtaa huo inayosaidia wakazi wa vijiji vya jirani.
Wahudumu wetu wanafanya kazi katika mazingira magumu, na nyinyi wananchi wetu hampati huduma mnayostahili kuipata. Sasa mimi nawaachia kazi moja, na kwenda kukaa na wenzangu kujua nikija tunaanzia wapi, kwa sababu mfumo wa sasa, Mheshimiwa Rais, sio ahadi hewa. Hapa ni
Akisoma taarifa ya ujenzi wa nyumba hizo, makamu mwenyekiti wa taasisi ya Benjamin Mkapa HIV AIDS Foundation Dr. Adeline Kimambo ameelezea kuwa licha ya ujenzi wa nyumba hizo tayari taasisi yake imeajiri watumishi ikiwemo kutoa ufadhili wa masomo na mafunzo mbalimbali.
Kwa mkoa huu wa Lindi tumeweza kuajiri na kuleta jumla ya watumishi wa afya 29 ambao wanatoa huduma za tiba na maabara katika hospitali na vituo vya afya vya serikali.
Kwa sisi akina mama kwa kweli tunajisikia vizuri kwa sababu waganga walikuwa wako mbali na kituo. Kwa hiyo sasa hivi ilipojengwa nyumba ya waganga wakawa wako hapa zahanati hapa karibu. Sisi tunajisikia faraja kwa sababu mzazi kama mzazi akija hata kama usiku akienda kumgongea mganga basi anapatikana kwa haraka.
Kwa kweli sasa hivi tunatoa shukrani akina mama wote kwa kile tulizokuwa nazo, kwa sababu tulikuwa na tabu kubwa sana kwamba watoto wakiumwa basi tunakuwa tunahangaika sana kuwatafuta madokta waliko. Kwa hiyo tunatoka na usiku kutembea mpaka kule aliko, tunaenda kumwamsha, anakuja hapa, anakuja kutoa matibabu. Lakini pamoja na matibabu hayo, kutokana na ugumu ule wa usafiri wa kuwafuata kule waliko, kwa hiyo watoto walikuwa wanapata shida, mpaka sasa tulikuwa tunapata shida.
Tunashukuru kwa Mkapa Foundation kutujengea nyumba, lakini pamoja na kuwa na nyumba tumepata mazingira ni mazuri. Kabla ya kujengewa nyumba tulikuwa tuna mazingira magumu, sababu mazingira ya hapa, maeneo ya hapa Mnali sio mazuri sana kwa ajili ya watumishi kuishi hapa. Kwa hiyo ilikuwa tunakaa mbali na zahanati, kwa hata wagonjwa wakija usiku inakuwa ni kazi kuwahudumia.